Sasa dada.
Haya, kulikoni?
Yani dada kusema ukweli, yani nimekukaa najikaa nikijiuliza mara mbili mbili. Kwanza wajua kama mimi ndo Mpemba wa kwanza dada mie. Kumvua papa nikakutana naye papa live hivi face to face nikanapiga naye story baharini. Mwanangu wewe vipi eh?
Wewe huyo.
Mie huyo. Alafu sasa dada kusema kweli ninavutiwa wewe mama. I love you so much now baby. Mimi kwako wewe. Yani no, nazunguka sana kusema kweli hasa yani mimi mtoto hasa utaniua. Nina love you kwa kusema kweli.
Umefanyaje?
Nina love you kana kupenda vibaya. Yani najikupenda mpaka najihisi yani hivi naona nahisi homa kisulisuli hivi nahisi kuumwa umwa.
Wewe unanipenda mimi?
Sana sana sana. Sijui nikupe nini. Alafu mimi nataka nikwambie ukweli. Ushasikia? Mimi naongea vitu ambavyo vipo na kila mtu ajua. Kuhusu hili, kuhusu mapenzi ya mimi naye. Mimi ninajiandaa tokea tumboni kwa mama, mimi niliandika kabisa nikija duniani lazima kuna mtu fulani nini hivi hivi lazima mimi nitampenda.
Subiri kwanza usiongee sana. Hivi umesema unanipenda mimi?
Sana.
Sasa utaanzaje kupenda binadamu mwingine au binadamu wakati wewe mwenyewe haujipendi? Hivi wewe kama unapenda, wewe kwa nini hujipendi umevaga hivyo?
Sasa dada, mimi sijakuelewa, sijavaa. Sasa wewe unachoongelea, ongelea kanzu ama ongelea nini?
Naongelea upendo kwa sababu mtu anaanza kujipenda mwenyewe, halafu ndo anaanza kupenda kwengine.
Ndiyo. Sasa mimi nishakupenda hapo ndo maana nikakwambia, alafu sasa unaona, alafu ujue nini? Na hamu. Sasa ujue nikwambie kitu. Na hamu kukwambia kitu. Mimi nakupenda kishenzi, wewe hujui tu. Usinione hivi nina pesa.
Wewe na pesa unazo, hiyo kanzu tu inaita.
Mpaka zafanya kunipukutika. Na uzuri unachangia babu. Sasa tufanya vipi? Na hamu.
Mtoto huyo.
Na hamu vibaya.
Yaani kama umeona bwana vile unavyojitikisa tikisa.
Wapemba sasa mna shukurani. Twajaribu kuongeza CV za kuwatongoza ili tufike malengo, bado tu maneno pumbavu.
Makubwa yani katika siku ambayo nimekutana na kiranja. Yaani wewe namba hii.
Nambari 7, nambari 1 hiyo.
Alafu kiufupi sikiliza tusipotezeane time. Si unanipenda? Mimi sikupendi. Hivyo ulivyo, yani hujulikani umevaa sijui nguo ambayo ina tattoo, sijui mawardi, sijui ndo kitu gani, yani sielewi elewi, sijui visiwa vya Kenya, Uganda, yani sielewi kabisa. Sijui hata umevaa gani.
Na mimi nashangaa na ndio maana sasa sijui kanzu yenyewe kichwa ninapitishia wapi.
Alafu eti oh, dada nakupenda. Wewe mwenyewe hujipende, alafu utaanza kupenda virudi. Kiufupi mimi sikutaki, sikupendi na sitowahi kukupenda mwanaume kama wewe. Kwanza nina staili hii, napenda wanaume watanashati. Mtu kwanza mtu hata baskeli hauna utanipeleka wapi?
Kwa hiyo dada, shida mwanamume mtanashati tu.
Mtanashati tu, yani nikimpata huyo ndo habari yote imeisha.
Na aishi wapi huyo?
Popote atapoishi.
Pata mtanashati hapa ndo mie. Halo usite wasiwasi. Kwa mtanashati tu hapa kumpata usite wasiwasi.
Alafu sasa bwana kubwa mimi nikira kitu kimoja. Wewe mimi nikiwa mavuvini nikishatega wewe hajategua. Kwa nini mbona ndugu yangu una tabia mbaya eh?
Huyo ataka mtanashati na mtanashati hapa mie. Au vipi dadake mie vipi?
Alokuambia wewe mtanashati nani?
Sasa.
Yaani katika hayo maradhi yalobakia ama namba moja ni wewe.
Kweli. Sasa kushasikia baby?
Afadhali ya huyu tunajiuliza kwamba kavaa visiwa vya Marekani, tatuu, mawardi.
Sasa wewe ataka mtanashati.
Ndio nataka mtanashati.
Basi haya.
Jamaa na wewe. Sasa ushasikia? Kwanza yule nikwambie kitu. Ajikojolea yule akilala. Achana na.
Ndio nzuri huyo. Wengine tunafuata, yani tunaondoka nyumbani tunafuata hiyo style.
Pemba leo nakutana na Mpemba. Sasa kwa tufanya vipi sasa?
Ndio nasubiri mtanashati. Yaani wewe kama una mtanashati niletee, lakini kiufupi mimi siku, yani kiufupi sikutaki.
Haya, tayari.
Sasa wewe ndio unafanya kitu gani?
Kwani wewe kunsema vipi?
Nataka mtanashati.
Hichi nini?
Kitana
Nkitana nshati.
Iyi sasa.
shati. Sikia we mwanaume, sio mtanashati huyo. Mwanaume namaanisha mtanashati yule ambaye anavaa, anapendeza, anavutia kwa wasichana.
Kazi ipo.
Shanifahamu?
Sawa sawa. Sasa ndugu.
Haya wanaume nyata baskeli hamna. Halafu mnanipenda mta.
Mkonga. Kazi ipo.
Hey. Sasa ndugu yangu Balahau nikwambie kitu. Hapa naona mambo yashakuwa si mambo sasa.
Ni kweli, ni kweli.
Mtoto naona atuletea mambo ya kipumbavu.
Tumpokonye.
Tukimpokonya au tukimpora au tukinyang'anya, Mwenyezi Mungu hapendi. Na dini yetu ya Kiislamu yasema vipi?
Ayo.
La takrabu zina.
Wala usikaribie wizi, kwa tutaingia kwenye dhambi.
Hayo kweli.
Twenze tu mavuvini.
Twenzetu.
Nendeni mkafie mbele huko.
Haya.